Mtazamaji, nilikuuliza swali, pinduli itaangukia upande upi? Upande wa ncha 7 au ncha 1? Chaguo ni lako. Hali ya huzuni imetanda katika shule ya upili ya wasichana ya Bishop Abiero katika kaunti ya Kisumu baada ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuzimia na kufariki. Beryl Awuor anasemekana kuzirai darasani mara moja. Alikimbizwa katika hospitali ya karibu ambapo alitangazwa kufariki alipofika, jambo lililofanya wanafunzi wenzake kuwa na hofu na mshtuko mkuu. Tumpate mwanahabari wetu ukanda wa Kisumu, Ouko Kusa, na taarifa hiyo.
Ni jamaa wa msichana wa umri wa miaka 14 wakiomboleza kifo chake cha ghafla. Habari za kuaga kwa msichana huyo zimewafikia wengi wao asubuhi ya leo. Morris Abet, babake marehemu, anasema alipigiwa simu na mwalimu mkuu wa shule siku ya Jumanne mwendo wa saa 11:15 jioni akimjulisha kuhusu bintiye kuzimia. Saa moja baadaye, simu nyingine kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule ilimpasha habari za kusikitisha, kifo cha Beryl Awuor.
Si wangeniambia hii kitu mapema ndio nione vile ningefanya one or two, hata mtoto angekuwa transferred somewhere else.
Kwa sababu Beryl hakuwa na hali mbaya ya kiafya iliyojulikana, imekuwa vigumu kwa babake kukubali kifo chake cha ghafla.
Wakati alikuja hapa, sijui kama choo hapa ilikuwa na problem, alikuwa na some infections. Vile nilipeleka huko walisema ati hiyo infection ilikuwa inakuja juu ya choo, akapewa dawa. Hizo tu ndio tatizo yenye mtoto alikuwa nayo.
We may not know exactly what led to her death, but she did not have prior complications. She only complained about some problem with the eyesight.
Familia ya Beryl inasema huenda ikafanya uchunguzi wa maiti ili kubainisha chanzo cha kifo chake. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Wakati huo huo, familia ya mwanafunzi wa shule ya upili ya Maranda aliyefariki kwenye ajali ya barabarani siku ya Jumamosi kwenye barabara kuu ya Kisii kwenda Keroka imelaumu usimamizi wa shule hiyo kwa kifo cha mtoto wao.
Mtoto kutoka form 1 yako hapo sasa ni form 3. Huyo si mtoto mngetuma nyumbani ovyo hivyo. Otherwise school fees yenye amelipa ni mingi kuliko hiyo yenye mlikuwa mnataka.
Julius Isaac Mogaka, babake Protas Mogaka mwenye umri wa miaka 17, anasema wasimamizi wa shule hiyo hawakumfahamisha kuwa mwanawe alikuwa amefukuzwa shuleni hadi wakati ambapo habari kuhusu kifo cha mvulana huyo ziliibuka kwenye mtandao.
Ndio mwalimu ananipigia simu saa 4. Sio hata kupiga simu, ni kuandika message. Eti nilituma mtoto hapo akuje school fees, alifika. Nikamwambia unanitumia mtoto bila kuniambia na mtoto wangu amekufa. Akakata simu.
Familia ya marehemu imekitaja kitendo cha shule hiyo kuwa cha kutowajibika na uzembe, hivyo kuelekeza kifo cha mwana wao kwenye uongozi. Ouko Kusa, NTV.